Pia hapa eneo ya Nkarretta tumekuwa na shida ya barabara, ndiposa mnaona ya kwamba tumeanza kutengeneza hizi bridges ambayo mumeona leo, kama hii ambayo ni ya Osanangururi na ile ingine Nongopit, na hii ni barabara, hii ni bridges ambayo haikuwa inaruhusu watu kutoka eneo hii kwenda pande ile ingine ya Nkarretta. Lakini tunashukuru kwa sababu contractors wameshaniambia ya kwamba in the next 2 weeks watamaliza ili wananchi waweze kutumia. Lakini ya muhimu sana hapa Nkarretta Ward tumeona ya kwamba ni wakulima, na kwa sababu ya mvua iliyonyesha karibu mwezi 3-5 iliyopita, barabara nyingi zimeharibika na hawa ni wakulima. Sasa nimeagiza zile matinga ambayo tulikuwa tumenunua ambazo zilikuwa pande ya Mara. Sasa kuna set moja ambayo itakuja hapa, kuna set ingine iko Kilgoris, kuna set ingine iko pale Siana, kuna zingine ziko hapa Oloropil, lakini kuna set moja ambayo inatoka kuja hapa ili tutengenezee wananchi barabara. Ile mpango yetu kama county government, tunataka kila ward, kwa ward zile 30 ambayo tuko naye, tunataka kupea kila ward kilomita 100, 100 kwa kila ward. Na hivyo kufanya hivyo ni kumaanisha ya kwamba tumefungua mabarabara nyingi, hasa wakati huu kabla mvua haijarudi, ili wananchi wetu waweze kutumia kwa hizo barabara kupeleka chakula kwa masoko. Asante sana.
Kwa kweli hii maendeleo imekuja hapa, tumeshukuru. Na tunashukuru gavana kwa kutuletea, kutengenezea barabara hapa. Tulikuwa tumeteseka sana. Maji wakati ilikuja ilibeba hapa, ilipasua daraja na tuliteseka. Kuna watu hata walihangaika hapa, kuna watu ilibebwa na maji, na juu ya tu ya kupitisha chakula hapa tumeshindwa. Mapunda ilikuwa inakuja hapa inashindwa kupita, na tulikuwa tunashindwa kuwaletea wananchi chakula pande hii. Kwa hiyo yote tunashukuru gavana juu ametutengenezea barabara na ametuletea daraja, na kwa kweli hii ilikuwa maendeleo mzuri juu tulikuwa tumeteseka sana. Wakati tulikuwa tunaenda shopping, tulikuwa tunakaa ng'ambo ile tunarushia watu chakula. Hakuna mahali tulikuwa tunapitisha. Mamiti yenye tulikuwa tunapitia maji ilibeba. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa challenge sana. Tulikuwa tuna mtu anasimama ng'ambo ya mto na mwingine anasimama ng'ambo ingine. Tulikuwa tunarushia chakula. Maybe wakati maji ilikuja, kama ulikaa ng'ambo ile unakaa kama wiki moja. Watu wanahangaika pande ile. Wanawake wanakaa bila mabwana na sisi tunakaa bila wanawake. Juu tulikuwa tunakaa huko, unaenda huko kwa hustle huko, unakuja kupata hapa hakuna kitu. Kwa hivyo tunashukuru gavana. Upande mwingine wa barabara kuna mahali ingine inaitwa Imilila hapa. Kuongea kweli hakuna mahali inapitishwa chakula. Barabara sasa ndio ile inapita ng'ambo ile, hakuna hata mahali. Naona malori inasimama pande ile, zilikuwa tunasimama na hakuna mahali inapitisha chakula. Tunaomba gavana kama itafikia tuambie tuko na hiyo shida ya barabara na tuko na shida ya kuwa na kupata chakula pande hii. Wakati tulikuwa tumepanda mahindi pande hii ya Sanangurui, tulikuwa tumekosa ni kitu ya kubebea juu ya tu ya daraja. Lakini kwa sasa tumeona tunaanza sasa kupanda juu ya tumeona daraja tumepata. Saa hizi kuna mahindi bado inalala, hatujatoa juu tu ya daraja. Lakini sasa tunashukuru gavana juu sasa tunatoa. Na barabara sasa kweli ni mbaya. Malori hata hakuna lori inaweza panda kwenda huko sasa kwa shule. Ile senta ingine kuna senta huko Sanangurui na tunashindwa hiyo senta, tunashindwa nini inapelekea chakula kwa sababu tu ya hii mtoni. Lakini kwa sasa si tunakuwa tunaenda mzuri, tunapata hiyo chakula na tuna cooperate kama tu barabara zingine.
Mimi ni dereva wa pikipiki. Ningependa siku ya leo kushukuru gavana, maana ametuundia barabara, ametuundia daraja. Hii daraja limekuwa likitusumbua sana kama wakazi wa Nkarretta. Ile pesa tuna charge customer kutoka hii center ya juu mpaka center yenyewe it's more than pesa yenye tunatumia kwenda Narok juu ya barabara na pia daraja. Huwa tunapita ndani ya maji, mnaona vile tunapita ndani ya maji. Sometimes pikipiki inakufia hapo ndani. Lakini kwa sasa tungependa kushukuru gavana pamoja na MCA kwa kutuundia hii barabara, wametukumbuka.
Sasa juu wameunda nini daraja, tungeomba sana watuundie pia barabara. Juu barabara bila daraja bila barabara sio vizuri. So tunashukuru sana na Mungu amsaidie gavana tena kutuundia barabara. 600 kutoka hii center mpaka Sanangururi. Na ile pesa tunacharge kutoka center mpaka Narok ni 400. So unaona hapa na ni karibu tunacharge pesa mingi juu ya barabara. Sasa hii daraja ikijengwa, lakini bado barabara ni mbaya. So barabara ikiundwa inarudi shilingi 300.
Mimi ni mtu ya pikipiki, nafanya njoresho matatu ya Sanangururi ng'ambo hii. Hii daraja yenye tuko ilikuwa imeharibiwa na maji, ikatusumbua sana. Wakati mgonjwa inagonjeka pande ile ya Sanangururi, tunakuwa na shida kuleta pande hii juu tunakuja tunashukisha hapa, tunabeba na mashuka mpaka huko hospitali kwa huko Njora ya juu huko Senda. So hii barabara tumeteseka wakati daraja imeenda na maji, tumeteseka kabisa. Hata barabara saa hii yenyewe ni mbaya, huwezi tembea hata na pikipiki. Ukienda mahali kidogo unashukisha customer ama mgonjwa.